Msingi vizuri wa neno, msingi vizuri wa neno, hata kiwango chako cha imani kitakuwa na msingi hafifu. Kila wakati tafuta kujua habari za huyu Mungu. Kwa nini? Ndio chakula cha imani. Imani ili ikue inategemea neno linalokuja. Ndio maana sasa basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kadri nazidi kusikia habari za huyu Mungu, ndivyo ambavyo nazidi kujiimarisha kiimani. Haleluya. Kwa hiyo usishangae mkapita wote katika jaribu moja, alafu wengine wakashindwa kuvuka, alafu wewe ukavuka. Unasema imekuwaje? Wakati wote pamoja, level za imani zinatofautiana. Kwa hiyo kama tunatofautiana kiimani, hata kushinda majaribu itakuwa ni tofauti. Wewe unaweza ukavuka, mwingine akaishia njiani. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, kama wote kwa ibadani hapa, haina maana kwamba level zetu za imani ziko sawa. Kila mmoja ana level yake. Ndio maana tukipita kwenye jaribu, wapo ambao watasalia njiani, wengine watavuka, wengine hawata jaribu. Unasema unajuaje? Ona mafuriko yakija, haina maana kwamba mafuriko yametokea mahali hapa Dar es Salaam yatachukua nyumba zote. Zipo hapo nyumba zitasimama, alafu nyingine zitakuwa hazina hata ahueni, hazina kabisa. Shida nini? Msingi uliojengwa. Yesu asifiwe.
Amen.
Waibrania 11 mstari wa kwanza. Waibrania 11 mstari ule wa kwanza. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kuwa na hakika, kutengeneza uhakika moyoni mwangu. Ni bayana na mambo yasiyoonekana. Sasa huu uhakika utakujaje? Hujawahi kuona kwamba watu wote mnawezekana mkawa mnaumwa, alafu wote mkaenda kwenye maombi, yupo ambaye akapona, alafu wewe ukabakia pale pale. Sasa shida ni nini? Yaani kabla hujaenda kwa Yesu, hebu hakikisha imani yangu iko vizuri. Unasema kivipi? Bartimayo aliambiwa enda zako, imani yako imekuponya. Sasa kama imani yako haina kiwango cha kuponya, kwa ina maana Bartimayo alitengeneza kiwango cha imani yake, alitengeneza 100%. Akasema namwamini huyu Yesu ndiye atakayeniponya. Alafu akaenda akasikie neno kutoka kwake tu, lakini imani yake amekwisha kuitengeneza. Yesu asifiwe. Ndio maana nasema ni hivi, jukumu la kuomba ni lako, jukumu la kuamini ni lako, jukumu la kujibu kile ulichoomba si lako. Kwa hiyo Bartimayo alitambua hili, akasema hapa lazima nitengeneze vizuri imani. Nikimfuata huyu Yesu anayepita hapa, nimwambie Mwana Daudi nirehemu. Alafu Yesu akamwambia enda zako, imani yako imekuponya. Kwa hiyo ulikuwa unasubiria tu neno lithibitishe. Haleluya. Tunasogea mbele. Mambo kadhaa yanayoweza kudhoofisha imani yako juu ya kumtumikia Mungu. Yes. Mambo kadhaa yanayoweza kudhoofisha imani yako juu ya kumtumikia huyu Mungu. Mambo kadhaa yanayoweza kudhoofisha kiwango cha imani yako, kiwango cha imani yako juu ya kumtumikia huyu Mungu.